Ni nani aliyekupiga? Ni nani aliyekupiga? Kwa Kiingereza anasema kwamba who smote thee? Who smote thee? Who strike you? Who strike you? Who beaten you? Who smote thee? Ni nani aliyekupiga? Tunaangalia kile kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 22, Luka sura ya 22. Tumoja twende pale, tumishi Mungu tusomee Luka 22 mstari ule wa 64. Luka 22 mstari wa 64.
Biblia inasema wakamfunika macho,
Biblia inasemaje? Maandiko yanasema kwamba wakamfunika macho. Huyu alikuwa ni nani? Huyu alikuwa ni Yesu. Huyu alikuwa ni Yesu. Wakamfunika macho. Ehe.
kisha wakamuuliza uliza
Kisha wakamuuliza uliza wakisemaje?
wakisema, tabiri, ni nani aliyekupiga?
Tabiri, ni nani aliyekupiga? Kwamba huyu ni Yesu wakati anakaribia kusulubiwa. Maandiko yanasema hivi, wakamkamata, wakamfunika macho. Walipomfunika macho, wakaanza kumuuliza uliza maswali. Lakini maswali alikuwa anamuuliza yalikuwa na maswali ya dhihaka. Walikuwa wanamdhihaki, wanamuuliza kwamba tabiri, ni nani aliyekupiga? Lakini wamemfunika macho, lakini wanamdhihaki ya kwamba tabiri, tabiri, nani kakupiga? Nani kakupiga? Swali langu kwako ni hivi, ni nani aliyekupiga? Ni nani anayekutesa? Ni nani anayeondoa amani yako? Ni nani? Kabla sijaendelea, nimetumwa na Bwana kusimama mbele yako kukutangazia kama Bwana ishivyo, mahali popote, mtu yeyote, kikundi chochote, mahali wanapopareti kutoka, walipokaa wanaachilia mashambulizi juu yako. Natangaza Jumapili ya leo, Mungu akufichue katika jina la Yesu. Mungu akufichue katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Maandiko yangu yanasema walimfunika macho, kisha wakaanza kumpiga, wakaanza kumdhihaki ya kwamba waeleze ni nani aliyempiga. Sikiliza wapendwa, sikiliza wapendwa kwa makini sana. Mara nyingi aliyekupiga, anayekudhihaki, aliyeondoa amani yako, mara nyingi ni mtu wako wa karibu, watu wa karibu na wewe, watu waliokuzunguka, watu mnaokula nao meza moja. Haleluya. Wangapi wako kanisani Jumapili hii? Wangapi tumekuja kanisani? Haleluya. Tuangalie kile kitabu cha Zaburi 55. Zaburi 55 mstari wa 12. Zaburi 55
Zaburi ya 55 mstari wa 12.
tena mpaka 14.
Biblia inasema, kwa maana aliyetukana si adui,
Maandiko yanasemaje? Kwa maana aliyetukana si adui.
kama ndivyo ningevumilia.
Kama angelikuwa ndivyo, basi mimi ningelivumilia.
Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye,
Aliyejitukuza juu yangu si yule anayenichukia.
kama ndivyo ningejificha asinione.
Kama ndivyo ningejificha asinione.
Bali ni wewe,
Mstari 13.
bali ni wewe mtu mwenzangu,
Bali ni wewe mtu mwenzangu. Angalia sasa, maandiko yanasema bali ni wewe mtu mwenzangu, ndio kumbe ni rafiki yangu niliyejuana naye,
rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Tulipeana shauri tamu
tulipeana shauri tamu,
na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja.
tulitembea mpaka nyumbani mwa Mungu pamoja, yaani tulikuja kusali pamoja. Kumbe ni wewe rafiki yangu, kumbe ni wewe. Biblia Wa karibu ambaye tumekula pamoja, tumekula, tumeshauriana vitu vingi na tumekwenda tunasali mahali pamoja. Katika mstari wa 14 anasema hivi, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Maana mpaka kanisani mliingia pamoja naye, mlisali pamoja naye, wengine mmekaa nao kiti kimoja, mmepakana, lakini hao ndio adui. Biblia inasema kwamba adui mtu nyumbani kwake ni watu karibu na wewe. Usitafute mtu mbali, mcha wako yuko mbali, ni watu karibu na wewe. Maandiko yangu yanasema kwenye kile kitabu cha Samueli wa pili ule msile sura 15 mstari wa 31, maandiko yanazungumzia habari za Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa na rafiki yake mmoja, jina lake anaitwa Absalom. Huyu alikuwa ni rafiki karibu sana na Daudi, lakini siku moja Absalom alikuwa ni mtumishi wake. Siku moja Absalom akakengeuka, akatamani kiti cha mfalme Daudi, akatamani nafasi aliyokuwa nayo, akaingiwa na tamaa, na kitu kilichomwingiza shetani pia mpaka akaporomoshwa ni tamaa. Alitamani nafasi ya Mungu na akakuwa mbali sana na Mungu. No, alikuwa karibu na Mungu, lakini aliingiwa na tamaa. Na Absalom akaingiwa na tamaa. Alipoingiwa na tamaa akakengeuka, akageuka, akawa kinyume na Daudi, akawa kinyume kabisa na Daudi, akataka kumpindua. Lakini baadaye katika mstari wa 31 maandiko yanasema palikuwepo na mtumishi mmoja anaitwa Ahitofeli. Ahitofeli alikuwa ni mshauri wa karibu na Daudi, alikuwa anakula meza moja na Daudi, walikuwa wanatembea pamoja, wanapanga mipango pamoja. Lakini Ahitofeli akageuka, akaenda akaambatana na Absalom, wakawa kitu kimoja, wakaanza kumpiga Daudi vita, wakipanga namna kumpindua Daudi. Hao ni watu wa karibu naye, watu waliokula chakula pamoja, watu wanaotembea pamoja. Lakini maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 31, Daudi alipogundua ya kwamba Ahitofeli ndiye aliyeambatana, mtu wake wa karibu ndiye ambaye amepatana na Daudi na Absalom ili aweze kumwangusha, akapaza sauti yake juu, akamuuliza Mungu wa mbinguni, akamwambia, Bwana nakusihi, geuza shauri la Ahitofeli likawe ni batili, geuza mpango wa Ahitofeli ukawe ni ubatili. Na mimi nimekuja kukutangazia shauri la mtesi wako naligeuze katika jina la Yesu Kristo. Shauri la wale wanaokuchukia naligeuze katika jina la Yesu. Mipango yao Jumapili hii naigeuze katika jina la Yesu. Yeyote yule ambaye ni mtu wako karibu, ambao umeshibana naye, kwa macho inaonekana ameshibana, lakini anapogeuka ni sumu ya kutosha ya kuweza kukuangamiza. Kuna watu wanatembea nao, unaweza ukacheka nao usoni na kuchekea, lakini unapokupa kisogo ni watu wabaya sana. Lasimama na wewe Jumapili ya leo, latangaza juu yao, shauri lao tunalibatilisha, shauri lao tunalibatilisha, shauri lao tunalibatilisha. Sema kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu. Linatangaza shauri, mipango ya watesi wangu, laigeuza, laigeuza mipango yao, laigeuza mipango yao, laigeuza mipango yao, laigeuza mipango yao, laigeuza, pendua mipango yao, laipendua, laigeuza, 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 laigeuza mipango yao, laigeuza mipango yao, laigeuza. Yeyote yule ambaye yuko kinyume na wewe, mipango yao naigeuza, hila zao nazigeuza, mipango yao naigeuza. Karashakataya rekeratalabrahande rakasokatarabia resobraham likata. Omba Panga hila juu yako, panga kwa afya yako, kila kasha mikono yako, pandua, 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 pandua shauri lako adui yangu, ninalipindua, ninalipindua. Takratalabaya rakratalatosa ratobana. Bwana, unasema kabisa, Bwana, sote Bwana, geuza mpango wa adui yangu uwe batili. Sema tena, Bwana, geuza mpango wa adui yangu uwe batili. Sema tena, Bwana, geuza mpango wa adui yangu uwe batili, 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 uwe batili juu ya ndoa, uwe batili juu ya afya, uwe batili, uwe batili, uwe batili. Badilisha, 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 badilisha mashauri yao, badilisha mashauri yao, badilisha mashauri yao, badilisha mipango yao, badilisha mashauri yao, badilisha mipango yao, badilisha mashauri yao, badilisha mipango yao, badilisha mipango yao. Baba, katika jina la Yesu, lazima una mtu mmoja mmoja mahali hapa aliyekuja kwenye ibada hii, mata mahali popote adui yake alipokaa, wanapokaa kikundi kenge, wakachina mashambulizi juu yao, wanapanga mipango mibaya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Shakataya. My Father, my Father, my Father, my Father, my Father, my Father, Lekratalabaya. My Father, my Father, in Jesus. Mbele yako watatawanyika, hutawaona, hutawaona. Arudia tena, hutawaona, hutawaona. Huyo mtu hutamwona. Huyo mtu hutamwona. Arudia tena, hutamwona. Hujanielewa vizuri. Ninapopiga mguu wangu chini, la Mungu hutamwona katika jina la Yesu, hutamwona katika jina la Yesu. Hicho kikundi cha watu utakiona katika jina la Yesu. Haleluya! Sema kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu. Mmenitokea kwa njia moja, Jumapili ya leo mtakimbia mbele ya macho yangu kwa njia saba. Mmenitokea kwa njia moja mbele ya macho yangu, Jumapili ya leo mtatawanyika kwa njia saba, kwa moto la watawanya, kwa moto la watawanya, kwa moto la katawanya vikundi vyenu, kwa moto la tawanya makao yenu, kwa moto linawatawanya. Sema by fire, linawatawanya kwa moto. Sema tawanyika, sema kwa moto tawanyika, kwa moto tawanyika, sema kwa moto tawanyika, kwa moto tawanyika, by fire, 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 fire. Rakatalapa. Ila watu ambao Jumapili leo sijui kama nina watu ambao wamekuja kuomba, sijui kama nina watu kanisani. I do not know, I do not know. By fire tawanyika, kwa moto tawanyika, piga fire, ita fire, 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 choma, tawanyika, tawanya, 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 piga tawanya, piga tawanya, Kinachoachilia mashambulizi juu yako, piga fire, moto ya Yesu Kristo, moto ya Yesu Kristo, lipua, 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 piga tawanya, piga, sambaratisha, sambaratisha mashauri yao, piga, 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 tembea, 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 fire, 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 nasikia pombe, nasikia pombe, nasikia pombe, piga fire, moto, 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 moto Yesu Kristo, tena moto Yesu, piga fire, kikundi chana yote wanakuwekea giza, wanakuwekea giza juu yako, tena moto Yesu, piga fire, moto Yesu Kristo, sambaratika, sambaratika, tawanyika, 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 hao wanaokudhihaki wewe, hao wanaokuchafua, piga moto na damu Yesu, moto na damu Yesu, moto na damu Yesu, in Jesus name. Nataka tuombe. Maandiko yanasema hivi, wakachukua kitambaa wakamfunika macho, wakachukua kitambaa wakamfunika macho, kisha wakaanza kumpiga. Wakamkamata Samsoni, wakamfunika macho, wakaanza kumpiga ili usione aliyekupiga. Wanakupumbaza, wanafunga macho yako usipate kuelewa, lakini ni wao wako nyuma ya pazia ndio wanaokupiga. Wanatafuta namna kukupumbaza usiweze kuelewa, lakini wao ndio wahusika. Sikiliza, siku zote teso la aina yote huwa linaleta aibu. Aibu inaleta dhihaka. Walianza kumdhihaki Yesu. Aibu inaleta dhihaka. Tatizo lililonalo linaleta aibu. Shida ulionayo inaleta aibu. Ile aibu ulionayo inaanza kuleta dhihaka. Yote nishapitia. Unaweza kuwa na ulemavu fulani, hilo ni tatizo ambalo uko nalo, lakini tatizo sio wote wanaliona kama tatizo, wengine wanaligeuza linaanza kuwa ni fimbo ya kukuchapa, lazima ni fimbo ya kukuchapa. Wanaanza kukudhihaki, wanadhihaki huduma ulionayo. Unafikiri kama wewe ndio uliyezaliwa kwamba ulipenda uzaliwe jinsi ulivyo, au uzaliwe na ulemavu ulionao au na hali ulionayo. Unashangaa watu wanageuza kile kitu, lile tatizo linakuwa ni fimbo kukuchapa. Wanaanza kukuzungumza ovyo, vinywa vyao havikuneni katika wema, lakini vinakunena katika ubaya. Wananena namna ndoa yako inavyokwenda, hali ya maisha yako jinsi ilivyo, namna unavyozunguka zunguka, wao ni kiboko cha kukuchapa. Wanaanza kukudhihaki, wananena kila aina maneno juu yako, wanakushusha moyo. Badala wangejitokeza waanze kukujenga kiroho. Kwa mpendo, usijali, haya ni ya kawaida, utasonga mbele, utashinda. Lakini badala yake wao wanakaa kwenye vikundi vyao, wanaanza kukung'ong'a namna ambavyo ulivyoshindwa, namna ambavyo maisha yako yanavyokwenda, hali ya maisha unayoishi, jinsi ambavyo maisha yako yamepoteza mwelekeo. Lakini mimi Bwana amenituma, nasimama na aibu yako, nasimama kwenye aibu yako, nageuza aibu yako ikawa ni heshima juu yako. Mungu ageuza aibu ulionayo ikawa ni heshima kwa damu ya Yesu. Hawataweza kukucheka tena. Nimetumwa na mwana kondoo kwa ajili ya kuchana hilo vazi, hilo vazi la aibu halitakuwa juu yako tena. Natangaza juu yako.
Aibu yako. Mungu ninayemtumikia akaimeza aibu yako. Mungu ninayemtumikia akameza teso lako. Mungu ninayemtumikia akameza dhihaka zao, akarusha maneno yao yakawa juu ya vichwa vyao. Wewe unapona kwa jina la Yesu. Hiyo hali inakuachia kwa jina la Yesu. Hiyo teso inakuwa kwa jina la Yesu. Ulimwengu unatoka juu yako, latangaza juu yako. Yeyote yule ambaye anakuja Jumapili ya leo anaamini kwa ajili ya kupokea, latangaza juu yako, inaomba juu yako, latabiri juu yako. Aibu yako inamezwa na mwana kondoo. Aibu yako inamezwa kwa jina la Yesu, inamezwa kwa jina la Yesu. My God, my God, inua mikono yako juu, sema e Bwana, sema tena e Bwana, sema tena e Bwana, meza aibu yangu. Sema tena e Bwana, meza aibu yangu. Sema tena e Bwana, meza aibu yangu. Rudia tena, rudia tena, e Bwana, meza aibu yangu. E Bwana, meza aibu yangu. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. E Bwana, meza aibu yangu. E Bwana, meza aibu yangu. Rudia tena mwana Mungu, rudia tena, rudia tena, rudia tena. Sikia sauti yako, nisikie unapaza sauti yako juu, nisikie unapaza sauti yako juu, paza sauti yako juu, paza sauti yako juu. Sauti yako ifike mbele za Bwana, sauti yako igonge kiti cha enzi, sauti yako igonge kiti cha enzi, sauti yako igonge kiti cha enzi. E Bwana, meza aibu yangu. E Bwana, meza aibu yangu. Wamesema ni mwanamke usiyezaa, wewe ni mwanamke ambaye tumbo lako litabeba mtoto. Wamesema ni wewe ambaye hutakayeolewe, hutakayeoe. Tatizo lako limekuwa ni aibu, aibu yako imegeuka, imekuwa ni dhihaka juu yako. Wanakudhihaki jinsi ambavyo unavyoishi kwenye ndoa yako, namna unavyotaabika, namna unavyoenenda, namna unavyolia kwa mateso. Jumapili ya leo, Mungu wangu aliye hai akameza aibu yako. Mungu wangu anamtumikia akameza hiyo aibu, hiyo aibu inameza leo. Ishara today ambao na teso lako, aidha una ulemavu aina fulani, hakupenda uzaliwe hivyo, aidha una uvimbe, hiyo uvimbe limekuletea haya matatizo yote ya complications za uzazi, mambo yako yote yamevurugika, maisha yako yamevurugika, kazi yako imevurugika, aibu imekuwa juu yako. Mungu wangu namtumikia, ambaye niliona na nitendea, aliyemeza aibu ya ndoa yangu wakati nimekaa sina mtoto, tatizo langu ligeuka likawa ni aibu, likawa ni dhihaka. Nyumbani kwetu kijijini wote wananidhihaki, haina mwanamke nilioa, wakaanza kunidhihaki, wakaanza kunidhihaki, mpaka na watu ambao ilikuwa nimepangisha nao, nimepanga nao nyumba moja, wakaanza kunidhihaki, dhihaka kila kona. Ikana vijana wenzangu wale ambao tena wametangulia, wana watoto, wanaanza kunidhihaki. Siku moja niliona Mungu anameza aibu yangu, anaachilia uzao juu yangu. Nimekuja kuwatangazia yeyote yule ambaye anateswa, una tatizo aina yote, tatizo lako limekuwa ni aibu, na watu wameichukulia kama fimbo ya kukuchapia. Leo natangaza hiyo fimbo walitumia kukuchapa, Mungu anaivunja kwa jina la Yesu. Inavunjika kwa damu ya Yesu, inavunjika kwa damu ya Yesu. Wanasema juu yako, angalia namna alivyoshinda na ndoa yake, namna ndoa yake inavyokwenda, ameshinda na hii ndoa, imekuwa ni fimbo kwa ajili ya kukuchapa, imekuwa ni fimbo ya kukuchapa wewe. Angalia namna mtoto wake alivyo, ndugu wake ameharibika, hakuna hata aliyesoma, watu wameacha shule, hakuna anataka shule. Lasimama na wewe Jumapili hii ya leo. Nguvu za Mungu shuka mahali hapa. Kuna watu wanapona leo, kuna watu wanafunguliwa, tatizo lako linayeyuka leo.
Watu namna vinavyoachilia mishale kwako imekuwa sugu. Rakata lata lakate ragadeketeketea rakatakatalataya reketekeseketi paskatalosa rakratalatea paskopilia rekratalapa rohonda lakrata perekratilia rosoparaka karikratalago rayala frahame keraskatia taiskorika ratilidisha paskotalari rekatalapaya parantalakra lepakatoa paskutiliki riala prahame rakashaka. Tabu yako, aibu yako umegeuza imekuwa ni fimbo. Anasema angalia namna anavyolia na ndoa yake, angalia jinsi ambavyo ndoa yake ilivyo. Amegeuza teso la ndoa yako imekuwa ni fimbo kwa ajili ya kukuchapia. Nimesikia usiku leo Bwana akiniambia aibu yake inamezwa, aibu yake inamezwa, aibu yake inamezwa, aibu yake inamezwa. Sema, Bwana, meza aibu yangu. Bwana, meza aibu yangu. Panua sauti yako, inua sauti yako, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Mama, unatembea umevaa nguo, lakini kwa ajili ya aibu ulionayo unaona kama uko uchi, kama unatembea ukiwa uchi mnyama. Wow! Ni kwa ajili ya aibu ulionayo unakaa na wanawake wenzako rika moja kwa ajili ya hali unaopitia, unajiona kama uko uchi mnyama. Leo Bwana anakuvika heshima, leo unavika heshima. Leo Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha. God will not let you alone. Hatakuacha. Karadabasele rekratalapaya regasoshalapaya rakatalapa. Imina biliona mbele za Bwana, ukapenda kupiga magoti, piga magoti mbele za Bwana. Sema Bwana, imesha mwana kondoo, imesha mwana kondoo, aibu ya ndoa yangu, aibu ya maisha yangu, aibu ya maisha yangu. Thamani yangu iko wapi Bwana? Heshima yangu iko wapi? Heshima yangu iko wapi? Heshima yangu iko wapi? Heshima yangu iko wapi? Karatalapa, rarapaya, karoshalapa, rakatalapa, reshakatia. Imekuwa ni fimbo kukuchapa, imekuwa ni fimbo kukuchapa, imekuwa ni fimbo kukuchapa. Unakula chakula, chakula kikai tumboni kwa ajili ya maneno ya watu. Mungu wangu namtumikia, yuko kazini leo. Mungu yuko kazini leo. Mungu yuko kazini leo. Cry before Jehovah. Yeye Mungu wako, yeye Mungu wako, yeye Mungu wako, yeye Mungu wako. Tarasakatia leparosakataladia rakatoskataladia rapapakatula krata lesoko rakataladia mandalaba parakadeke. Yes. Power. Kings of glory. Consume every power of the darkness. Every power be consumed now. Power. Sakatalada. Power. Sarada. Prakrataladia. Lekrataladosa. Parasulikratia. Leratalaboskatia. Rekratalakayesoa. Rakateoskataladia. Aibu yako Mungu na meza yote, ina meza yote na meza yote. Aibu ya ndoa yako ina meza katika jina Yesu. Heshima yako inarudi kwenye hii ndoa. Heshima yako inarudi tena. Heshima yako inarudi tena. Heshima yako inarudi tena. Touch! Power! Moto na damu ya Yesu Kristo. Rate na moto Yesu Kristo. Rate na moto Yesu Kristo. Kila falme zinaachia, kila mamlaka zinaachia, kila uchawi unaachia, uganga unaachia, moto inaachia katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, moto Yesu. In Jesus' name. Power, Holy Spirit fire. Power, moto Yesu Kristo. Power, may consume the power. Power, fire the Holy Ghost. Fire, moto Roho Mtakatifu. Power, moto Roho Mtakatifu. Moto Yesu Kristo. Unaramba teso lako binti, unaramba aibu yako. Power, moto na damu Yesu, moto Yesu Kristo, rate na moto Yesu, kinachokutesa hiyo roho inateketea, kinachokutesa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, yeyote anayekupiga vita, anayekupiga vita, power, moto na damu Yesu, roho iliyoko nyuma yako, roho inayokutesa, falme zinazokutesa, piga moto na damu Yesu, power, moto Yesu, rate na moto Yesu Kristo, funguka kwa jina la Yesu, come out now in Jesus name. Bwana nakusihi, meza aibu yangu. Bwana nakusihi, meza aibu yangu. Bwana nakusihi, meza aibu yangu. Kila mmoja ombe. Bwana nakusihi, kama una shida utaomba, kama una tatizo utaomba, kama una shida utaomba. Tatizo lako limekuwa ni bango kwa watu wengine, limekuwa ni bango, bango la kukutangaza kwa mabaya, limekuwa ni bango kwa watu wengine, limekuwa ni bango kwa watu wengine. Watu wanakung'ang'a na kusema vibaya kwa habari ya watoto wako, namna ulivyoshindwa, namna ulivyofeli. Kufeli kwako kumekuwa ni fimbo kwa watu wengine, namna ulivyofeli kimaisha, namna ulivyofeli kwenye ndoa, namna ulivyofeli kwenye watoto, katika malezi ya watoto. Watu wengine imekuwa ni fimbo kwa ajili ya kukupiga. Na watu wengine ambao matumbo yamefungwa, lakini watu wengine wamechukua hilo, imekuwa ni fimbo kwa ajili ya kukuchapa. Ninasimama na wewe Jumapili hii. Mungu wangu akameza aibu yako, Mungu wangu akameza aibu yako. Tatizo lako linamezwa, achilia radi ya moto mami, radi ya moto Yesu Kristo, moto mwana Mungu aliye hai. Yesu lako linamezwa, aibu yako inamezwa, hiyo roho inamezwa na moto Yesu, inamezwa na moto mwana kondoo, inamezwa na moto Yesu Kristo, moto mwana Mungu aliye hai, unameza hilo tatizo lako, moto Yesu, moto Yesu. In Jesus name, kwa jina la Yesu Kristo, rate na moto Yesu, achilia moto juu yako, lakausha kila tatizo, lakausha kwa jina la Yesu, lakwenda kwenye chanzo, chanzo cha tatizo lako, chanzo cha tatizo lako. Power, moto na damu Yesu, radi na moto mwana kondoo, achilia moto juu yako katika jina karakata la rusa rayazalikata. Naomba kwa ajili yako, naomba kwa ajili ya ndoa yako, naomba kwa ajili ya uchumi wako, naomba kwa ajili ya maisha yako. Power, moto na damu Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu na moto wa Yesu, natangaza tatizo lako litaisha, linaisha sasa, linaisha sasa. Hiyo roho inatoweka sasa, hiyo teso linatoweka, hiyo roho inateketea, hiyo roho inaungua, inakuachia. Falme zinaondoka juu yako, walio nyuma yako wanatawanyika, wanatawanyika sasa. Power, moto na damu Yesu, katika jina walio nyuma yako waliinua pembe zao, waliinua fimbo mikono yao kinyume na wewe. Yeyote aliyeshikilia jina lako amelifanya kama tangazo kwa ajili ya kukutangaza na mabaya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Power, moto na damu ya Yesu, amuru anguko lao, natangaza anguko lao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu hai, kwa damu ya Yesu, kwa jina.
Jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu natangaza juu yako, yeyote aliyoko nyuma yako, roho ya aina yoyote, falme, pepo mchafu, kwa jina la Yesu Kristo, moto na damu ya Yesu Kristo, piga toka, radi na moto Yesu, hiyo roho inachomoka na kuachia, falme ziondoke, hiyo roho ikuachie sasa, hiyo mwili ikuachie, hiyo roho iliyo nyuma yako iliyekupiga vita mtu aina yoyote aliyo nyuma yako, piga moto Yesu, radi na moto Yesu, nawasha moto juu yako, nawasha moto juu yako, moto mwana kondoo, ayachomoka, ondoka mwachie, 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 radi na moto Yesu, nawasha moto, nawasha moto, wanakuachia wewe, wanakuachia, nalipua kila roho, kila falme, piga, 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 moto Yesu, radi na moto Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kila mkono wa adui saidia mauti, huna nguvu juu yake. Pepo, kwa jina la Yesu, umepiga maisha yake, umevuruga maisha yake, umevuruga maisha yake kabisa. Tangu mwanzo hujataka kumwacha una amani, hujataka kumwacha una furaha. Nasimama kinyume na wewe, naweka mkono wangu juu yako, navunja mikono ya maadui, navunja mikono ya watesi. Piga toka, radi na moto Yesu, nawasha moto juu yako, angusha hiyo roho, angusha hiyo roho, piga moto Yesu, radi na moto Yesu, radi na moto Yesu, piga, chomoka. Power! Power! Moto Yesu Kristo. Power! Consuming fire. Fire! Moto Yesu Kristo. Radi na moto Yesu Kristo. Meza ipo ya huyo mama. Tubu zako zina meza. Aipo yake aliyonayo, aipo aliyonayo, pesa alilonalo, namuru katika jina la Yesu, kwa damu na moto katika jina la Yesu. Rababababababa. Rabababababa. Radi na moto Yesu, radi na moto Yesu. Power! Radi na moto Yesu. Tubu ya Mungu inapita juu yako. Mama inaramba, inaramba kila teso, inaramba kila chemchemi, inaramba kila teso. Power! Nafuta teso juu yako, teso juu yako, naiondoa, inaiondoa, aliondoa, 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 aliondoa. Ulimwengu wa roho alifuta, alifuta katika jina la Yesu. Power! Radi na moto Yesu. You are free in Jesus' name. Binti wa huru, binti funguka, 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 funguka, binti funguka, binti funguka. Moto na damu Yesu, moto na damu Yesu, radi na moto Yesu, power, moto mwana kondoo aliye nyuma yako, uliotuma juu yako, livunja katika jina la Yesu, livunja katika jina la Yesu. Come out now, radi na moto Yesu, pepo ya kuamuru katika jina la Yesu, vifungo juu yake, kamba juu yake, lila juu yake, kamba za mauti, vifungo vya kuzimu, na vivunja katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na moto Yesu. Power, Jesus name, free. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, radi na moto mwana kondoo, falme za giza, falme za kichawi, mnayepambana naye, mnayepigana naye, lamuru kwa neno la Mungu Baba, lamuru katika jina la Yesu, kila mkono wa giza, kila mkono wa kichawi, uteketeza na moto, uteketeza na moto, la Choma kila roho, nachoma kila roho ile roho kila roho ndani yako nasiua katika jina la Yesu, navunja kila roho, ateketeza kila roho, radi na moto wa Yesu, kila alama za giza, kila alama za kichawi, kila alama za vitu alivyoviingiza ndani yako navitoa katika jina la Yesu. Weka mkono tumboni, sogeza mbele. Power, moto na damu ya Yesu. Power, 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 Holy Spirit power, consuming fire. Let fire consume my program. Tatizo lako linarambwa, linarambwa na nguvu za Mungu leo, linaramba kwa jina la Yesu. Aibu yake inarambwa, aibu yake inarambwa, maneno yao yanafutika kwenye ulimwengu wa roho. Yeyote aliyeko nyuma yako, yeyote aliyeko nyuma yako, aliyeleta pale yako mbaya, aliyekutangaza mambo mabaya, nasimama mbele yake sasa, nasimama mbele yake sasa, nasimama mbele yake sasa, nasimama kama jeshi la malaika, nasimama kama malaika. Radi na moto sasa, power, power, radi na moto sasa, radi na moto Yesu, radi na moto Yesu, langusha falme zao, langusha vikundi vyao, langusha maneno yao, langusha maneno yao kwenye ulimwengu wa roho. Haya, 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 tawanyika mbele yake. Haya, kimbia, tawanyika, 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 tawanyika. Power, moto na damu Yesu, radi na moto Yesu, radi na moto Yesu. Power, Jesus name. Kristo, in Jesus name. Katika jina la Yesu, nageuza maisha yako kawa ushuhuda, nageuza maisha yako kawa ushuhuda. Mkono wa giza, mkono mabaya, power kwa damu ya Yesu na moto wa Yesu, na mkono mauti, mkono mabaya, power in Jesus name, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, moto mwana kondoo yapiga yote yule anasimama mbele yako na mlipua katika jina la Yesu. Power in Jesus name. Katika jina la Yesu, kwa damu na moto mwana Mungu hai, aibu yako Mungu anaimeza. Mungu akameza aibu yako, Mungu akameza aibu yako, aibu yako akameza, aibu yako Mungu akaimeza, akameza aibu yako, aibu yako akameza kwa jina la Yesu. Yeyote aliyeko nyuma yako, aliyekupiga vita, aliyesimama kinyume na wewe, kwa damu ya Yesu, aliyeachilia mashambulizi juu yako, mpinga katika jina la Yesu, na mlipua na moto mwana kondoo. Power in Jesus name. Free. Nyosha mikono yako na mikono na kuombea katika jina la Yesu. Pepo, una nafasi kuendelea kumng'ang'ania na kwenda mpaka siku uliozaliwa, tarehe uliozaliwa, mahali ulipozaliwa, kijiji ulichozaliwa, na kwenda kwenye asili yako, mahali ulipozaliwa, na kwenda kufanya msako. Mtu yeyote anayetembea na jina lako, mtu yeyote anayetembea na picha yako, anayetembea na nyota yako, mtu yeyote anayekufuatilia hatua zako zote za maisha, mtu yeyote ambaye ameapa ya kwamba kamwe hatakuacha, mkono Mungu uko juu yake sasa. Mtu huyo, mkono Mungu uko juu yake, na kwenda kwenye makaburi yao, makaburi ya wafu, watu waliokufa zamani, watu ambao walikufa lakini hawapo, lakini waliapa kwamba kamwe hutakaa na amani. Utakomboa katika jina la Yesu, na kukomboa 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 katika jina la Yesu.
Na kukomboa katika jina la Yesu, na kukomboa katika jina la Yesu, na kukomboa katika jina la Yesu, na kukomboa katika jina la Yesu Kristo, na kukomboa katika jina la Yesu. La kwenda kwenye makaburi yao, la kwenda kwenye asili ya kwenu, la kwenda mpaka mahali ulipozaliwa, la kwenda na kusanya mtu mmoja mmoja, mtu yote yule ambaye ana hila, ana hila, mkono mwenye hila, mkono wenye hila, mkono wenye hila, mkono uliobeba jina lako, mkono uliokubeba, mkono uliokubeba kwa kutamkia maneno mabaya, mkono uliokushika kwa kukuwekea vitu na maagano, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, kila agano la giza, agano la kichawi, agano la kimauti, kwa damu na moto mwana kondoo, piga kwa jina la Yesu, radi na moto mwana kondoo, piga kwa jina la Yesu, kwa maana kila roho ya kichawi na kiganga na kusanya kijiji kizima na wateka sasa, nafunga waliokufunga wewe, waliosema kama hutakuwa na amani, kama hutakuwa na furaha, kama hutafanikiwa, wamekamatwa, watu wamekamatwa, wakusanya kwa radi ya moto, ulipua katika jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, moto na damu Yesu, radi na moto ya damu Yesu, mwacha afanikiwe, mwacha afanikiwe, mwacha tuwe na amani, radi na moto Yesu, come out in Jesus name.